Fundi.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Mbona hakuna mafundi site na hakuna kazi inayoendelea?
Hivi ametolewa fundi hapo nikaletwa mimi juzi. Sasa ilikuwa sina mafundi hapo. Kila mafundi napigia simu kidogo wananisumbua. Kwa hiyo nimeamua bora niwafuate. Kuna kikosi nakuja nacho. Hapa niko ndani ya gari.
Lini? Lini?
Hapo niko ndani ya gari hapa. Na niliomba material siku.
Uko ndani ya gari wapi?
Na
Uko ndani ya gari wapi?
natoka Songea.
Unatoka Songea? Halo?
Ndio.
Unatoka Songea ukiwa na peke yako, ukiwa na mafundi
Niko na mafundi wanne.
wanne. Hapa kazi
Hapa huko nao wawili, ila jana walienda kanisani. Sasa nikaona niwaongeze tena wanne.
leo wao wawili wako wapi?
Hao wawili jana walienda kanisani, ila sasa hivi nakutangaza ndo napigiwa simu hapo hawapatikani.
Tusikie, usubiri bwana. Kwani mimi nimekuja jana? Kwani mimi nakuuliza story ya jana? Jana si nilikuwa Jumapili, leo Jumatatu, nauliza leo.
Ndio hivyo ndo nasema sasa hivi hawapatikani kwenye simu, ndo sijajua, maana nimewapigia asubuhi sijawapata.
Sasa kwa nini hawapo hapa?
Ya itakuwa wamenipiga chenga tu hapo. Kwa kuwa mimi nimetoka ndo hao wamenipiga chenga. Ila niliwaacha hapo na kazi walikuwa wanaendelea nayo.
Fundi,
Naam. Naam.
kesho asubuhi muwe site. Jitahidi mpaka siku ya Ijumaa. Kama haiwezekani, sisi hatutasema kwamba eti tukae tusubiri kwa sababu nyinginezo. Nitaelekeza tu hii contract ivunjwe.
Kwa upande wetu issue iliyokuwa kubwa sana ilikuwa ni mchanga ambao tayari tumeshamwagiza Michael anaoleta tips 30.
Sasa kwa nini asifutiwe tu mkataba? Kwa sababu swala kama amekosa msimamizi, maana yake ni tatizo lake yeye, sio tatizo la kwetu sisi.
Naam, kuna changamoto lakini
Kwa nini tu asifutiwe mkataba? Ili apewe kazi mtu mwingine ambaye yuko serious.
sawa, inawezekana, lakini tulishawasiliana na watu wa kitengo cha sheria, anarudi Alhamisi kwa maelezo yake leo.
Lini anarudi hapa site?
Hata asubuhi nilikuwa naongea naye.